Kukamilika kwa jengo hili ni matokeo ya kazi nzito na nzuri iliyofanywa kwa ushirikiano mkubwa kama ilivyosemwa hapa, kati ya Ofisi ya Rais Ikulu, Wakala wa Majengo Tanzania TBA na Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT. Lakini kama ilivyoelezwa hapa na mtendaji mkuu wa TBA, kulikuwa na wakandarasi wengine wadogo wadogo na wazabuni pia. Wote kwa pamoja tunawapa hongera nyingi sana kwa kukamilisha mradi huu na kwa kiwango cha juu kama ilivyosemwa. Aidha, nazipongeza pia taasisi nyingine zilizoshiriki zikiwemo Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS, Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA, Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL, Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA, Shirika la Viwango Tanzania TBS, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC. Kila mmoja katika eneo lake ametoa mchango mkubwa sana. Tunaenzi, tutaenzi na kuthamini michango yote iliyotolewa. Tunaelewa mlijitoa kwa hali na mali, na wakati mwingine mlifanya kazi kwenye mazingira magumu na hatarishi, ila hamkukata tamaa, mliweka taifa lenu mbele. Mmeandika kipande cha hadithi ya maisha yenu. Asanteni sana kwa kujitolea kwenu. Kwa namna ya pekee nawapongeza Katibu Mkuu Kiongozi ndugu yangu Moses Kusiluka ambaye aliuanza mradi huu akiwa Katibu Mkuu Ikulu. Lakini nimpongeze pia ndugu Mahendeka ambaye kwa sasa ndiye Katibu Mkuu Ikulu na amesimamia kumalizwa kwa ujenzi huu. Pongezi za dhati pia zende kwa CDF Jenerali Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania, na mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Salvatore Mabeyo. Vile vile Meja Jenerali Rajab Mabele ambaye ndiye mkuu wa JKT wa sasa, na bila kumsahau mkuu wa JKT aliyepita Meja Jenerali Charles Mbuge kwa kazi kubwa na ya kutukuka mlioifanya hadi kukamilika kwa mradi huu. Pamoja nanyi ni vijana wetu wa JKT. Vijana hawa wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa. Hongereni sana kwa uzalendo wenu. Eneo hili lilikuwa ni mwitu, limejaa wanyama wakali, limejaa manyoka, lakini vijana hawa wamefanya kazi bila kuogopa, bila kuchoka. Tunawashukuru sana. Vijana hawa wamekuwa sehemu ya historia hii kwa kuacha alama kubwa sana itakayodumu milele katika kumbukumbu za taifa hili. Ndugu zangu, uzinduzi au niseme historia ya ujenzi wa ikulu hii tayari imeshaelezwa. Hivyo uzinduzi tunaoshuhudia leo wa ikulu mpya ya Chamwino ni alama na uthibitisho rasmi wa kukamilika kwa azma ya serikali ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa wale waliokuwa na mashaka ya kutimia kwa shughuli ya kuhamia Dodoma, kwa sasa wameshaamini kwamba hakuna kurudi nyuma. We are here to stay. Tupo Dodoma, Dar es Salaam tutakwenda kupokea wageni wetu wa kimataifa, tutakwenda kufanya kazi zinazopaswa kufanywa Dar es Salaam, na tutakapomaliza msalato na ujenzi wa nyumba zetu katika awamu ya pili ya ujenzi wa Dodoma, hata wageni wa kimataifa tutawapokea hapa. 1966, historia inatuambia kwamba mwaka 1966 Mheshimiwa Joseph Nyerere, mdogo wake baba wa taifa na aliyekuwa mbunge wa Musoma wakati huo, aliwasilisha hoja binafsi bungeni akitaka makao makuu ya serikali yahamishiwe Dodoma. Hata hivyo, hoja hiyo ilipingwa na ikaondolewa. Baadaye mnamo mwezi Aprili mwaka 1972, kamati ya utendaji ya TANU ya mkoa wa Mwanza ililiibua tena wazo hili na kuliwasilisha Pendekezo rasmi kwa Kamati Kuu ya Chama cha TANU. Kamati Kuu ya Chama cha TANU chini ya uongozi wa Mwalimu Nyerere iliamua pendekezo hilo likajadiliwe katika matawi yote 1859 ya TANU yaliyokuwepo kwa wakati huo ili kufanyiwa uamuzi. Matokeo yake ni kuwa matawi 1017 yaliunga mkono na matawi 842 yalipinga pendekezo hilo. Baada ya matokeo hayo, mwaka 1973 Halmashauri Kuu ya TANU ilipitisha azimio kwamba makao makuu ya serikali yahamishiwe Dodoma na kazi hiyo ifanyike na kukamilika kabisa ndani ya kipindi cha miaka 10. Sasa tangu mwaka 1973 Baba wa Taifa alipotangazia umma wa Watanzania uamuzi wa kufanya mji wa Dodoma kuwa mji mkuu wa nchi yetu, kazi ya kuendeleza mji huu ilianza ili uweze kuwa na hadhi ya makao makuu ya serikali. Lakini kazi hiyo haikuwa rahisi kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kiuchumi, na kuifanya safari hiyo kuwa ndefu zaidi kuliko ilivyopangwa. Kama ilivyosemwa hapa, safari hii ilikuwa ndefu, na tukichukua kutoka mwaka 73 mpaka leo mwaka 2023 ni kama miaka 50 hivi badala ya miaka 10. Kwa hiyo huu ni umri wa wengi mliokuwemo humu ndani ya holi hili, sio ya ukumbi huu. Wengi mnaingia kwenye kipindi hicho cha umri miaka.